Jana tumepanga vizuri, watoto wa kiume watupu. Naona si mimi natokea jobu afu hujatokea ndo nini sasa? Alafu siku nyingine ikitokea nikija kukuambia kazi hamna, uje kuniona mimi mdhaifu au
Blaza, unatakiwa mtu yani uwe mtu wa kujiongeza.
kuna najiongeza nini sasa?
Umeelewa?
Mimi nishakupanga wewe, si ndio kila siku unanililia lilia hivi na hivi na nini na kuacha hivi na hivi.
Kwa hiyo nahisi mimi mtelezi. Wewe unahisi mimi mtelezo, sipendi kazi.
Ah, sio hivyo. Tatizo lenu nyinyi vijana sasa hivi mnapenda sana chini.
Sio kupenda chini.
Mimi sina kujua wewe, mimi nimeanza kukujua leo bwana, unaona?
Watu umetofautiana, wengine wanapenda chini, wengine wanapenda juu.
Aha.
Lakini jana mimi nilikuwa siko vizuri afya yangu.
Umeona harakati zako sasa. Sasa siku nyingine unakuja utakuja mimi nitakuua kweli njaa.
Eh, blaza.
Mimi na bora nichukue mtu mbaki kuliko kuchukua wewe ukiwa unanifelisha.
Jana kwani mimi nimekupigia mara ngapi? Jana mimi nimekupigia mara ngapi? Nikupigia mara ngapi jana?
Sasa mtandao wenyewe siku hizi unajua mchongo, mitandao ya mchongo. Napiga simu mara ya kwanza unakuta inajikata kabisa, mara ya pili naita, haipokelei, mara ya tatu nakuta mtu ndo anapokea. Alafu ukimpigia ukimuuliza kwambia simu yenyewe hata kusikia kuita ilikuwa iti.
Basi kama ndio hivyo sio unanilaumu sasa bila sababu.
Sasa kesho sasa mapema mimi nakupanga tena.
Kesho mapema, kesho mapema, kesho mapema sana, mapema sana, sana.
Kesho ndo mwisho sasa. Tusije kutafutana.
Hakutafutana lazima.
Ah, sio kutafutana hivyo tu, usije ukaniona mbaya na ninachomaanisha.
Sana kuona mbaya
Ukichelewa dakika 2 tu mimi namvuta mshikaji mwingine, namrukia hewani, afu wewe utakuta utakuja kuta kwa upo.
achana na watu kwanza, hebu angalia ile mali kwanza.
Unaona habari zako sasa? Sasa nini sasa?
Mali mimi naitaka ile blaza.
Unapanga maisha, unaita habari za mapenzi tena. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa.
Ndio maana kwamba watu wametofautiana, wengine wanapanga maisha, wengine wanapanga tanuri.
Ah, acha hizo tamaa, acha hizo tamaa.
Umeelewa? Mimi nataka mali. Mimi nataka mali.
Umemuona miezi 6 nyuma 7 ungemuona usingemtamani.
Kivipi yani sijaelewa.
Yaani yule pale anatunzwa. Unaelewa sio? Anagharamikiwa mpaka akapata zamana ya kuolewa kuwekwa ndani. Familia mbili zimekaa zimeelewana. Oh, bo,
Punguza ngenga, punguza ngenga. Nisikilize kwa makini. Nisikilize, punguza ngenga.
Ndio.
Chuma tu blaza, chuma tu ndo kinaliwa na kutu, lakini vilivyobaki vyote vinaliwa na sisi.
Basi na wewe ipo siku utakuja kuliwa.
Umeelewa blaza?
Ikiwa vyuma vinaliwa na kutu na wewe ndo unakula watu.
Kama mimi ni wa mtu, kama mimi ni wa mtu nitaliwa na mtu, kama mimi sio wa mtu siwezi nikaliwa na mtu.
Basi na wewe utaliwa na watu. Mimi nakuapia wallahi wa billahi suma wallahi, ipo siku.
Acha hizo pigo bana.
Mimi sina kwambia Hasani si yule unamuona mwezio.
Madam, sister.
Hebu subiri kidogo.
Subiri kidogo. Sorry kidogo na maongezi kidogo na. Habari yako madam?
Salama za kwako?
Mimi namshukuru Mungu mzima wa afya. Labda wewe mwenzangu.
Na niko poa.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini madam, kwa jinsi gani ulivyopendeza, yaani nisiposema nakupenda itakuwa nimekukosea sana.
Mimi?
Yeah, ni wewe mwenyewe.
Ah, asante.
Asante zina tafsiri nyingi sana. Sijajua kama umenielewa.
Nieleweshe, labda sijakuelewa.
Kukuelewesha hapo ni jambo dogo tu, kwa sababu wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima, kwa hiyo haina haja ya kuzungusha zungushana sana hadi majirani tena hapa wakajaa watu, labda wakahisi labda kuna ugomvi au kuna mambo mengine. Mimi bwana nikwambie tu kwamba naomba hata nafasi kwenye moyo wako na mimi niwepo kwenye moyo wako.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi ni mke wa mtu na mume wangu.
Sawa sister, nimekuelewa. Umesema una mwanaume na kutokana na uzuri wako hauwezi ukakosa mwanaume. Lakini tambua kwamba chuma ndo kinaliwa na kutu, lakini vya watu vyote vinaliwa na sisi malijendi. Usijutie kunipenda.
Sikia nikwambie, haya mazingira haya. Nishakwambia mimi mke wa mtu.
Ndio.
Naona jao. Tunaweza tukaenda hata nyumbani tukazungumzia tena kiustaarabu. Kama hutojali labda siku nyingine tunaweza tukarudia.
Kwa hiyo mzee hayupo leo, ametoka.
Kasafiri hayupo. Lakini si unajua wana kijiji wanapita njia panda hii. Tunaweza tukaondoka tu.
Oh. Haya poa, tunaweza tukaenda. Mara kwanza kupata mke wa mtu.
Ndugu yangu bogazi kabisa yani. Ipo siku atakuja kunikumbuka hata kama sio kwa wema.
Basi mbona unaogopa?
Ah, asante, mimi siogopi, lakini kuna kuogopa muhimu.
Ah, uogope nini sasa? Ushafika.
Kwa hiyo umesema mjuba akaondoka. Lakini yeye anakupiga ngapi labda?
Mambo gani tena unaleta jamani utani?
Basi lakini sasa mimi naona hamna la kuchelewesha muda. Tuwai.
Mbona unaogopa sasa?
Ah, hamna mimi
Ushaingia mpaka ndani.
Ah, hamna mimi sio kama naogopa. Wewe mbona una nini sasa upande hiyo?
Mpaka nipande juu jamani. Mume wangu. Ponde.
Nani unaona umeniita nije kutengeneza sabufa huko, alafu sabufa mimi naona kama haina tatizo.
Mume wangu.
Nini?
Nimekuja kutengeneza sabufa hapa, naona sabufa yenyewe kama haina tatizo.
Sabufa? Mbona nichukulia mimi kolo mwanangu? Ananiambia kabisa sabufa, umeme hamna, ngoja kutengeneza sabufa, au sio? Sasa wewe subiri.
Mume wangu sasa ndo nini huyu ni fundi tu mume wangu.
Ah, wewe unanichukulia mimi kolo au sio? Fundi wa nini? Kwa hiyo mimi nikiondoka ndo kawaida yako unaingiza wanaume au sio? Sasa leo mimi namuonesha huyo.
Mume wangu utamuua.
Wewe tulia, tulia mke wangu, tulia.
Sister. Sister, nimeisha. Nimeisha maana naona sabufa haina tabu, lakini naona kama blaza uso wa mbuzi yani.
Mume wangu sasa ndo nini huyu ni fundi tu mume wangu.
Ah, wewe unanichukulia mimi kolo au sio?
Blaza mimi fundi sabufa tu hapo. Shemeji ameniambia nije kumtengeneza sabufa yake. Sasa sabufa yenyewe naona kama haina matatizo. Kwani blaza na matatizo ya sabufa?
Sabufa hilo sio bovu kijana. Ile itakuwa mabovu makalio yako. Sasa leo ngoja niyatengeneze. Oh, no. Unalia dogo. Unalia eh? Ngoja nipige mwana ndani hapa. Mwanangu unizingua sana.
Alioza ujinga ndio linalomtokea blaza.
Oh, alo mwanangu Kinega, mwanangu Mandani. Vipi?
Alioza ujinga ndio linalomtokea.
Mpolodi hapo. Njoeni chapu nyumbani, njoeni chapu fasta, njoeni. Njoeni na mafuta debe moja. Kisungula usikose mwanangu. Njoo chapu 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 changamka. Yaani leo nitakuonesha leo kijana. Nyinyi ndio mnazoea kuchukua wake zake.